Hapa tuko na msanii Baba Levo ambaye siku ya leo amepata ubalozi wa restaurant za Kiswahili, yani restaurant ambazo zinafahamika kama Swahili Restaurant zinazopika vyakula vya Kitanzania katika mataifa ya kigeni. Restaurant hizi ambazo zinapatikana kwenye taifa la China pamoja na Dubai zikiwa zinapika vyakula vya Kiswahili, lengo likiwa ni kumrahisishia Mtanzania ambaye amekuwa akisafiri kwenye mataifa hayo aweze kupata chakula chake cha kiasili, chakula ambacho amekuwa kikipata nyumbani na anachokipenda na kuweza kufurahia ama kuenjoy na asili yake ya Kitanzania. Mimi wakati niko Dubai, moja ya restaurant ambazo nilizitembelea ni pamoja na hii hii ambayo nilikutana nayo pale pale Dubai, nikala chakula cha Kiswahili kabisa cha nyumbani chenye testi ile ile nikiwa Dubai. Nilipoona leo Baba Levo anafunguka mbele ya waandishi wa habari, nikatamani zaidi kufahamu kwa sababu nilimzoea Baba Levo kwenye migahawa ya Shishi Baby ambapo alikuwa kila kwa kujigaragaza. Je, ndo anamuama Shilole sasa na kubobea katika restaurant hii ya Swahili ambapo tunafahamu hata Shilole pia alikuwa na matamanio ya siku moja kuona restaurant zake zinakuwa kimataifa. Baba Levo amefunguka kuhusiana na hilo na mengine mengi kuhusiana na namna ambavyo atafanya kazi zake za ubalozi kupitia Swahili Restaurant ambayo siku ya leo ndio alikuwa akimtambulisha rasmi.
Nilivyopigiwa simu wakasema, Baba Levo, tunataka uwe ambassador wa restaurant zetu za China na Dubai, lakini pia wakasema wanataka kufungua matawi nchi kadhaa, nchi karibia tatu, wanataka kufungua Istanbul Uturuki, lakini pia wanataka kufungua USA Marekani, ili mtu akiwa Marekani sio wale hayo tu mananili market. Tumejikuta ukiwa Marekani unaenda kula kwenye hizi makuku yale ya kupakwa mayai manini, yani ni uhanangwa tu kwa kifupi. Sasa tunahitaji tukiwa Marekani, nikitaka kisamvu nikiwa Marekani nikipate, nikitaka mchicha wa Tanzania nikiwa Marekani niupate, nikitaka kupata sato nikiwa Marekani nimpate sato ambayo yuko fresh. Wako connected na mashirika ya usafirishaji. Kuna bidhaa zinasafirishwa na mashirika ambayo yanasafirisha kwa meli kama Silent Ocean na vitu kama hivyo, ambayo yanasafirisha mtu kama mchele, maharage. Ili kupata maharage yenye ladha ya Mbeya lazima uyatoe maharage Mbeya. Usidanganyike kwamba eti Dubai watalima au watakulimia maharage yenye ladha ya Mbeya, wataweka madawa yao na nini. Mwisho wa siku utakula maharage kama maharage, lakini unakula kama ya kopo tu. Umeona bana? So wanasafirisha, lakini vitu ambavyo ni fresh kama samaki na vitu kama hivyo vinasafirishwa kwa ndege. Kwa hiyo anavuliwa samaki, anatiwa kwenye kwelam Mwanza, anasafirishwa ndani ya kwelam akiwa anatembea, akifika Dubai anatolewa kwenye kwelam anakaangwa. Kwa ndio maana unajikuta ukila chakula cha Swahili restaurant, samaki anakuwa ni fresh, ni fresh kweli. Ni tofauti na watu ambao wanasafirisha samaki wanaweka kwenye mabarafu na nini kwa ajili ya kuwagandisha. Sisi tunasafirisha kwa kutumia kwelam. Sijui kama tunaelewana vizuri. Tukitaka mchicha, mchicha utasafirishwa katika utapakiwa vizuri, utasafirishwa kwa kutumia ndege. Kwa utafika Dubai, utafika China ukiwa uko fresh kabisa. Kutoka hapa mpaka Dubai ni masaa 5. Umeelewa vizuri? So ukiupaki vizuri mchicha, unafika Dubai ukiwa uko fresh kabisa. Tunawaomba Watanzania, watu wa Kenya, Uganda, Burundi, ambao watu wa Kongomani wazee wa kula ugali wa muhogo muzienge. Sisi Swahili Restaurant tutakuhakikishia ukifika Dubai, njoo Deira au tumia app moja inaitwa Talabat, ambayo ukiandika Swahili Food itakuletea menu ya restaurant yetu. Utachagua chakula ambacho unakitaka, na kuna chakula ambacho utachagua ambacho kipo tayari, na kuna chakula ambacho utachagua kitapikwa hapo hapo baada ya wewe kukichagua. Kwa hiyo ukiwa Dubai, please ulizia Swahili Food, usihangaike kupata chakula. Tutakuletea popote ulipo. Hii ndio sifa yetu. Sio lazima tu uje hotelini kwetu ndani, ila sisi tunaweza tukasupply popote ulipo ndani ya Dubai, hata ikiwezekana pembezoni mwa Dubai. Kitakufikia chakula ambacho kiko fresh, cha moto, utakula na utaenjoy ladha ya chakula cha Kitanzania. Ukiwa huko China, tupo Guangzhou. Tunajua China ni kubwa sana, ni tofauti na Dubai. Tupo Guangzhou. Watu wote wa maeneo ya karibu tunao uwezo wa kuwafikishia chakula kikiwa kiko fresh kabisa na cha Kitanzania na cha Kiafrika. Na ndio maana tunakusisitizia unapofikiria chakula ukiwa katika hizi nchi, uifikirie Swahili Restaurant. Na mimi kama ambassador kila siku mchana nitakuwa nawakaribisha chakula cha mchana ambacho tumekiandaa sisi kama Swahili Restaurant, Swahili Food. Tutawaonyesha wazi kwamba chakula chetu cha leo Ni hichi hapa. Vitu vyote vinavyopatikana hapa Tanzania vinapatikana Swahili Restaurant.
Za saizi na habari zenu. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu kwa siku ya leo kwa kutufanikisha na kuwafanikisha nyie pia kufika katika press yetu. Na pili nipende kuwashukuru nyie waandishi wa habari kwa kukubali wito na kuja kutusapoti. Tatu kabisa niwape shukrani zangu za dhati wale wateja wangu ambao leo wamekubali kuja kushuhudia tunavyofanya hili tendo kubwa ambalo kwa kweli kama kampuni yetu tunashukuru. Kwanza kabisa kwa majina naitwa Christina Walter Mori, ni mwanzilishi na mkurugenzi wa Swahili Restaurant, na restaurant hii inatoa huduma kwa nchi mbalimbali. Kwa hiyo kama unatarajia kusafiri kwenda nchi za nje, unaweza ukapata huduma zetu za chakula. Kwa sasa tumefanikiwa na tunamshukuru Mungu, tumefungua, kuna branch China Guangzhou na kuna branch nyingine UAE Dubai. Ukifika katika hizi nchi unaweza ukapata huduma zetu za vyakula. Yaani kama ulikuwa unapata unasumbuka, unasema oh, nasafiri hizi nchi, nitapataje ladha ile ya nyumbani, basi usisite kutembelea restaurant zetu za Swahili. Tutaendelea kupanua mipaka yetu kwenda nchi mbalimbali. Kwa support yenu tutafika huko.
Kwanza kabisa moja kati ya watu ambao nimekuwa nikimshauri Shishi kutanua mipaka ni mimi. Shishi Food tumeitengeneza tangu inaanza mpaka sasa hivi ilipo, lakini Shilole kwa sasa hivi amewekeza nguvu yake kubwa sana kwenye soko la ndani. Hapa tunavyoongea mimi na nyie, Shilole yuko anatengeneza Shishi Food nyingine Arusha, Shishi Food nyingine Kigoma. Kwa hiyo yeye nguvu yake kubwa iko ndani. Kwa kwenye international level, Shishi support yake kubwa iko kwenye Swahili Restaurant. Nimekuwa na msupport kwenye mambo yake mengi, ni muda wa yeye sasa pia kutu support. Kwa hiyo usishangae kuna baadhi ya wafanyakazi tukawachukua Shishi Food pia wakaenda kubadilisha experience na wafanyakazi ambao wako Swahili Restaurant huko Dubai au China, kwa ajili ya kuhakikisha tuna share idea. Ameongea vizuri Tina, lazima tusapotiane, lazima tuishi kama familia, sio ugomvi. Hii ni biashara ya chakula na watu lazima wale, kwa sababu vyoo viko pale vimejengwa Dubai yote. Kwa lazima watu wale waende kwenye vyoo. Kwa hiyo ina maana kivyo vyote vile biashara hii ni kubwa. Yaani huwezi kuizuia kivyo vyote vile, watu watapata riski vya kutosha. So all in all, sijamtupa dada yangu na yeye amenisupport kwa kiasi kikubwa mpaka hapa nilipofikia, na kwa sasa nafanya kazi na Swahili Restaurant International. Tuko China na Dubai. Ukimuulizia Swahili Restaurant unaizungumzia China na Dubai. Ukiwa China, wafanyabiashara wanaenda sana China kununua biashara na nini, wasinunue vyakula vya Kichina. Mtaweza kula nyoka, kongo, makongororo, sijui manini na nini, mavyura, achana navyo. Njoo kwetu sisi tukuonyeshe chakula ambacho ungeweza kula ukiwa hapa hapa Temeke, ukiwa hapa hapa Sinza, ukiwa hapa hapa Mbezi Beach, ukiwa hapa hapa Msasani. Utakila ukiwa huko huko China. So ndio shughuli pekee ambayo tunaifanya, kuwafanya Watanzania wajisikie vizuri wakiwa kwenye nchi za watu. Kisamvu, mlenda, amna makabila yetu tunajua, makabila yetu ni kisamvu, mlenda, vyote vipo. Nyama ya ng'ombe na nini?
Matembele yapo, biriani na
Matembele, biriani, mkitaka biriani sasa kule unajua biriani kule ndio kwao. Lakini sasa ile biriani la kule kwao wanatengeneza kama wanasema mandi, sijui vitu gani yes.
mandi.
Lakini sasa kuna biriani letu huku tunalijua la linavyokuwaga limemixiwa kile kama vile kwa selebonge sijui wapi. Linakuwa lina mchechemko zaidi. Utalipata Swahili Restaurant Dubai na Guangzhou China.